Mimi naitwa Hamis Kisiwa, ndio meneja wa mashindano, lakini kwa wakati huu pia na kaimu nafasi ya ni kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Niko hapa Lushoto kwenye msiba wa ndugu yetu mwenzetu marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Ayoub Chamshama, ambaye katika nyakati tofauti aliwahi kuwa mwenyekiti na nadhani 2003 mpaka 2005 ndio alimaliza nafasi yake ya pili kuwa mwenyekiti. Marehemu Chamshama alikuwa ni mtu mmoja mwenye busara sana. Mimi nimefanya naye kazi nikiwa afisa mtendaji wa Simba Sports Club, lakini pia nikiwa na Bwana Sanoa akiwa katibu mkuu wa wakati ule. Ni mtu mmoja wapo ambaye huhitaji sana kupata nguvu ya kumwelewa. Unachohitajika wewe ni kuzungumzia kile unachokitaka, naye kwa busara zake atakujibu na kukutekelezea yale ambayo anayaona yaliyokuwa.
Huyu katuonyesha mfano mkubwa sana katika imani yetu. Ni mfano mkubwa kabisa katika yote anajiamini kwamba yeye anaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika dunia hii, basi agize mipango ya Bwana Ayubu Swalehe Chamshama kwa kupigania dini Mwenyezi Mungu. Kuna yote niliona, kwa sababu kazi yake hasa kuhimiza kuweka vijana vizuri kwa sababu ya michezo. Alikuwa yuko vizuri katika klabu ya Simba vile vile, katuonyesha mfano mzuri mpaka tukaona na sisi tukawa na tamaa sambaa huku, tukawa na tamaa ya kuanzisha timu ndogo ndogo za vijana. Lakini nasisitiza kitu kikubwa kabisa kwamba ameacha kitu ambacho hakitasahaulika katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atamweka pema. Mwenyezi Mungu amesema katika imani yetu, alisema ya ayyuhalladhina amanu halu adhulukum ala tijarati tujikum min adhabi alim. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni biashara ameitoa hiyo Mwenyezi Mungu. Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana Ayubu maneno haya yameshika biashara ile ya Mwenyezi Mungu hiyo, na kwamba upiganie dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya mtu, Mwenyezi Mungu, kwa mali zako na nguvu zako. Ndivyo alivyotumia Bwana Ayubu.
Jina naitwa Athman Sefu Mweta, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Kilole. Kwa upande wa mzee wetu Ayubu Chamshama ni mtu ambaye kwa upande mwingine ni kaka yangu. Mama yangu anazaliwa kwenye upande wao. Kwa hiyo anamuita mama mama yake, kwa hiyo anamuita kaka. Kwa hali hiyo Ayubu alikuwa na mimi karibu sana. Na hata msikiti ambao tunaswalia hapa kwenye kitongoji alitujengea kuwezi msikiti wa babake mzee Saleh Chamshama. Baada ya mzee Chamshama kutujengea msikiti hapa, na yeye akauwezi kuboresha vizuri sana. Pia isitoshe kitongoji hiki kilikuwa hakina maji. Kaka Ayubu nikamueleza kwamba kitongoji kina shida ya maji, akatusaidia kwenda kutuletea mabomba, tukaletea maji kwenye kitongoji hiki. Na baada ya hapo kuna msikiti wa Ijumaa ambao tunaswalia kwenye kata yetu hii. Nilimuomba akatusaidia, akatuletea ufadhili wa kutuletea mabati, mbao na simenti. Kwa hiyo tumepata hasara sana kwa upande mwingine kwa kufiwa na Ayubu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu na sisi.
Kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Ayub Chamshama, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki na wote waliojitokeza katika kipindi kutufariji katika kipindi hiki kigumu ndani ya familia hii. Tunapenda kuwashukuru viongozi wa Simba, CCM, jeshi kwa kutufariji na kutusaidia kwa hali na mali katika kipindi hiki. Basi zaidi hapo nashukuru wanakijiji wa kijiji cha Ngulwi Lushoto ambao wamejitolea kwa wingi kutufariji katika kipindi hiki. Basi na sisi tunashukuru kwa haya yote ambayo wameweza kutufariji na kutufanyia. Na madaktari wetu wa Dar es Salaam hapa hospitali ya Seifi, Aga Khan Hospital wa India ambao walipambana kwa hali na mali waweze kumwokoa maisha ya mzee wetu, lakini Mungu ndiye amepanga. Basi hatuna budi kumshukuru kwa hii hali.